Mwezi uliotukuka, kwa hilo twausifia. Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wewe na sadaqa. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi wa Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala katupa mfano mzuri sana kutoa sadaqa. Na kabla kuzungumzia sadaqa ni kitu gani, tulete mfano huu kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala katupa mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile Ibn Abbas radhiallahu anhu alivyosema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada nnas. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wakati wake wa kawaida, katika miezi mingine alikuwa ajwada nnas, ni mkarimu mkubwa katika watu, hakuna mkarimu kama yeye sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwezi wa Ramadhan anakuwa mkarimu zaidi akikutana na Jibril alayhi salam, kama anavyosema, fakana karrihi lmursala, kama upepo uliotumwa kwa kheri na haraka kufanya kheri ya kutoa sadaqa na kutoa kusaidia watu. Ala kulli hal, sadaqa ni maana yake nini? Asadaqa, labda baadhi ya watu watafikiria kwa sadaqa kutoa pesa au kulisha mtu, kumlisha chakula. Naam, vitu viwili hivyo ni baadhi sadaqa, baadhi ya sadaqa. Lakini as-sadaqa ukitabassam, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, ukitabassam basi ushatoa sadaqa. Imatatu al-adha an at-tariqi sadaqa, kuondosha kitu chochote kiliokuwa kinadhuru basi ni sadaqa. Kumsaidia ndugu yako kwa hali au kwa mali au kwa maneno, kumpa neno zuri basi ni sadaqa. Kitu chochote ukikifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na nia yako umridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, usaidie wenzako Waislamu katika jamii, basi wewe umeingia biidhnillahi ta'ala kwenye sadaqa. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humu dhalimun. Ya enyi muliamini, anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika yale tumewapa katika riziki. Na riziki ni kitu kikubwa, mali ni riziki, siha ni riziki, nguvu ni riziki, ilmu ni riziki. Wewe ukikaa kikao kumfundisha mtoto wako, basi ushatoa sadaka kubwa. Na kuna sadaka kubwa zaidi ya sadaqatul ilm. Hakuna sadaka kubwa zaidi ya sadaqatul ilm. Ukimfundisha mwanao, ndugu yako, rafiki yako, ahli yako, mfundishe kitu chochote kiliokuwa kitampa manfaa biidhnillahi taala katika maisha yake na akhira yake, basi ushampa sadaqa kubwa biidhnillahi taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale wanatoa mali yao fi sabilillah, kumridhisha Allah au kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathaluhum kamathali habbatin, mfano wao ni kama chembe, anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Wewe ukitoa kitu kimoja, sadaka moja, riali moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakurejeshea rahma na neema na ihsani na riziki mara 700 yake. Ha? Wallahu yudha'ifu liman yasha. Na hapa katika aya hii ya Surat al-Baqara Allah anasema, kaleta mfano tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anampa mja wake muadhafan mudhaafa, ajri mara kwa mara, mara nyingi tu, mara bila hisabu wala ad. Kwa hiyo ala kulli hal, kutoa katika miezi mingine ina ajri kubwa, lakini kutoa katika mwezi wa Ramadhan ajiri yake bila hisab. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake anajua siri na baraka na neema ya kutoa katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo Tuwe biidhnillahi taala miongoni waliokuwa wanatoa katika mwezi wa Ramadhan mali yao, kauli yao, ilmu yao na msaada wao na sadaqa na tabassum katika kila hali biidhnillah. Wallahu almuwaffiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.